Hakikisheni kwamba magereza yote nchini yanaunganishwa na mifumo ya nishati safi ifikapo mwaka 2027 kabisa, mpaka lile gereza la kijijini liwe linapika kutumia hiyo. Sekta binafsi ikiwemo wamama zetu, nyie ni sekta binafsi, na yeyote ambaye anafanya biashara hii, ongezeni ubunifu na mwekeze teknolojia nafuu na salama kwa ajili ya kuweza kupata nishati hizi za kupikia na ziwafikie wananchi wetu kule vijijini waliko. Hili ndio suluhisho bora kwa wananchi wengi kutumia nishati safi ya kupikia. Tunataka tuhakikishe tunaendeleza bidhaa hizi na kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa ambao unaharibu mazingira yetu. Wizara ya taasisi zote husika na Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara zihakikishe zinaweka mizania rafiki ya kisera, kodi ya mifumo iwe inasomana. Kila mmoja asisitize jambo hili kwenye wizara yake. Kama ni sheria, sheria, kusiwe na sheria inakwaza watu wengine, kusiwe na sheria wengine wanasisitiza mkate miti, wengine wanasema nyie hapana. Wote lazima mfanye mapitio ya sheria, kanuni, miongozo lazima iseme jambo moja. Kwa sasa ajenda yetu ni nishati safi ya kupikia. Hakikisheni kwamba magereza yote nchini yanaunganishwa na mifumo ya nishati safi ifikapo mwaka 2027 kabisa, mpaka lile gereza la kijijini liwe linapika kutumia hiyo. Sekta binafsi ikiwemo wamama zetu, nyie ni sekta binafsi, na yeyote ambaye anafanya biashara hii, ongezeni ubunifu na mwekeze teknolojia nafuu na salama kwa ajili ya kuweza kupata nishati hizi za kupikia na ziwafikie wananchi wetu kule vijijini waliko. Hili ndio suluhisho bora kwa wananchi wengi kutumia nishati safi ya kupikia. Tunataka tuhakikishe tunaendeleza bidhaa hizi na kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa ambao unaharibu mazingira yetu. Wizara ya taasisi zote husika na Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara zihakikishe zinaweka mizania rafiki ya kisera, kodi ya mifumo iwe inasomana. Kila mmoja asisitize jambo hili kwenye wizara yake. Kama ni sheria, sheria, kusiwe na sheria inakwaza watu wengine, kusiwe na sheria wengine wanasisitiza mkate miti, wengine wanasema nyie hapana. Wote lazima mfanye mapitio ya sheria, kanuni, miongozo lazima iseme jambo moja. Kwa sasa ajenda yetu ni nishati safi ya kupikia.